Wawakilishi wadi kutoka bunge la kaunti ya Kisii wameapa kushirikiana na washikadau mbalimbali kaunti hiyo, hususan kutoka mashinani, kupiga jeki vita dhidi ya dhulma za kijinsia, kusambaa kwa virusi vya HIV na mimba za mapema. Wakizungumza mjini Kisii Jumatano, viongozi hao wamesema kuwa maeneo ya Mugirango Kusini ndiyo sasa yanaongoza kwa visa vya mimba za mapema. Hafla hiyo imeandaliwa chini ya mpango wa serikali wa shirika la kitaifa kuhusu idadi ya watu na maendeleo, pia ikihimiza jamii kuasi mpango wa vijijini wa kusuluhisha visa vya dhulma hizo bila kufuata sheria.
That's going to help our population. Like for example, if we have less population, like we've said, we manage the population for the families to have a number of children they can be able to be responsible for, take them to school, make sure they have good health, we'll have a prosperous Kenya.
So we are focusing and saying that whatever form of gender-based violence it is, let's have a rescue center that has an intervention that is wholesome, and it makes that rescue center for a one-stop shop for the target population.
We have daughters who are that young. Some of us are almost becoming now grandfathers, and we need to look at this problem as a communal problem. And then we must also develop mechanisms, communal mechanisms as a community to address the teenage pregnancies and also the gender-based violence, which is contributing to a lot of problems within our community.